Akamwambia nenda, kuna bikira mahala pale. Na mimi pale kwenye kwa bikira yule, yule ni bikira lakini atabeba mimba. Muujiza wa kwanza ukaanza kwenye mji usioeleweka. Mji wa Nazareti, mji ambao ulikuwa haueleweki. Mji ambao hauna vyanzo vya uchumi. Mji ambao watu wake wamejaa dhiki sana. Malaika akatumwa pale. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo sana. Hata mahali ambapo kumeshindikanika kabisa, mahali ambapo afya yako imeshindikana kabisa, mahali ambapo hatima yako imefungwa kabisa, Mungu anaweza akamtuma mjumbe mahali hapa. Bwana anaweza akamtuma malaika mahali hapa. Ninatamka leo katika Yesu Kristo, kwenye habari ya maisha yako Bwana akatume mjumbe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nisikie nikwambie, mimi ni mjumbe wa Bwana. Na namshukuru Mungu naye anasemaga yanatokea na kutimia. Nimekuwa na watu wengi wananiambia Mungu naye anasema unayesema mtumishi wa Bwana yametokea. Na mara nyingi huwa siangalii, yakishatukia huwa nayaona. Nikaongea sisi January, February, nikaenda nikaongea tena mwezi wa 5, nikazungumza kwa habari ya mambo kadha wa kadha. Nikatuma message, nikaizungumza, nikasema niliona maono. Na hiyo maono haya yatatimia na kuwa. Nikasema nalimuona bull wa rangi ya kijani akigawanyika vipande vitatu. Nikasema omba kwa habari ya sababu naona maadui ya nchi wanaenda kuinuka na kuleta changamoto kwenye nchi. Iombee nchi. Tukaomba hapa mahali hapa. Baadaye tukaanza kuona changamoto zinaamka kila pande. Lakini nikakwambia hakika itakavyokuwa. Nikakwambia saa ya mwisho na majira ya mwisho yanaenda kutokea kwamba hakutakuwa na upotevu wa amani kwenye nchi ya Tanzania. Mungu nchi ya Tanzania amekusudia kwa ajili ya majira yake. Katika masaa siku za mwisho Mungu amekusudia nchi ya Tanzania ili neema iwe juu ya nchi ya Tanzania. Nitakwambia yafuatayo. Namba 1 nikasema uchaguzi wa Tanzania utakuwa wa amani na wa furaha. Hakuna namna uchaguzi utakuwa usiokuwa wa furaha. Na katika uchaguzi bora sana katika miaka yote wa mwaka huu utakuwa bora sana na wa amani sana. Kweli nani unasema ndio mimi? Nikasema pili, ninaona neema ya Mungu ya ajabu sana. Nikaanza kuona milango mikubwa inafunguka kwa ajili ya nchi. Nikaanza kuona haki inaingia kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nikaanza kuona baraka zinaingia kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Yale mambo ambayo tulikuwa tuyaoni mengi yatafungua. Niliongea nikasema kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa hayako wazi yataanza kuwa wazi kwa habari ya nchi, kwa habari ya taifa hili. Kaanza kupata vitu vingi ambavyo Mungu aliviweka. Kuna vitu Mungu amehifadhi kwa ajili ya nchi, kuna utajiri Mungu amehifadhi kwa ajili ya nchi. Utaanza kudhihirika na kuonekana.